Tuko tena live kama kawa kama dawa, ni the promoter Sami Birongo, tuko on Masisi TV, tuko na pro mtu mkubwa sana ambaye tumealika kabisa, ambaye siku hizi kwenye game ya Mass Art uwaga yeye anapenya pia, uwaga ameshatoboa kwa kazi zake kabisa. So tunamkaribisha ndani ya studio ya Mass TV ili muweze mkamsikia. Tunasema jambo.
Jambo sana.
Ya, tunakuona kabisa umetutembelea hapa live on Masisi TV. Sijue unaitwa nani tena, kwani tumeshakuona katika interview nyingi. Unaitwa nani?
Bo, mimi wananiita kwa majina ya kiasili ni Inosare Nzao GMRC. Kwa majina ya game ya kazi ya music na production ni Icent Pro.
Wow, unaitika Icent Pro. So wewe uko producer wa nini?
Bo, mimi nafanzaka production ya video.
Video.
Mimi nafanyaka video na mimi nafanzaka sometime music.
Music, ya.
Yeah.
Aha, so leo umetutembelea hapa kwenye Mass TV, umetembelea tukualike mkipindi
Kwa leo napenda tuongelee mambo yangu ya video.
Ya video, yani ya production, vitu ya media hivi. Leo umekuja umetembelea Mass TV kwa mara ya pili. So tunakupokea leo, si kama tunakupokea kama msanii, ila tunakupokea kama producer, au sio?
Ndio, ndio bro.
So Icent, tunaona siku hizi kabisa mambo yako yanatembea sana. Sijui ulianza mambo ya production tokea mwaka gani?
Bo, about mambo ya production, nilianza mambo ya production mu 2013.
Ah, 2013.
Ndio niliwahi anza mambo ya production, hata kama nilikuwa nasijulikane, mambo yangu yalikuwa na hapenyi afike atoboa toboa, alete fujo. Mimi nilianzaka game zamani.
Ah, 2013, yani wewe ni mkongwe kwenye game, umesha ni legend hivi kama tunaweza sema.
Ndio, ndio.
So Icent, mambo yako ya production, sijue kama una studio yako kibinafsi ama unafanyaga mambo yako ya production wapi?
Nowadays sina studio mimi mwenyewe, lakini nawaza mu after 2 months ndakuwa nishakuwa na yangu na mimi. Bo, tuko natumika, yeah. Unaona kwa siku hizi mambo yanakuwa zagara zagara, hatupate Nani, hatupate hela, Unakutana ni kupata hela ya nyanya nyanya bro, Kutana hiyo inatuma mtu akuwe na studio yake, lakini kwa sasa hizi natumika kwenye studio wanaita Zekut Studio.
Kwa mambo ya corona hivi. Hela, yeah. Yeah. The Good Studio. So Icent, uko producer wa video tu ama una mambo ingine ambayo unachanganya? Kwani mambo ya media ni mambo mingi. So unafanya production ya video tu ama kuna vingine?
Bo, mimi nafanza production ya video, niliwahi enda bose nani audio, nikakatikia munjia sikumalizaga, lakini kwa leo mimi nafanza mambo ya production ya video only, Na niko msomi, nafanza na music,
Video only, yeah. Na music alafu. So mambo ya design ya kutengenezea watu ma t-shirt, ma cover, vitu kama vile unavifanya pia?
Ndio, mambo yote nayafanya, nilionafaa makava za ma new song, ma coming soon, ma t-shirt za nani, Za ma birthday, ma anniversaire, ma marriage, mambo kama hayo.
T-shirt. Birthday, yeah. Mambo kama hayo.
Yeah.
So Icent, tumekupokea leo kama producer wa video. Tunajua kama we ni mwanamuziki kwenye Mass Trap Bendo, lakini leo tumekupokea kama producer kwenye The Cute, au sio?
Yeah, man.
Yeah. So una mpango gani kuhusu Mass Arts wewe kama producer?
Bo, mimi kama producer na mpango ya kusogeza watu wa kwetu mbele.
Mbele, ya.
Napenda muziki ya Mass Art isonge mbele, ipanze panze katika matauni, Hata kama Masisi mambo yanakuwa so bad, Napenda iende muziki ya kwetu iendelee, na mimi producer wa Mass napenda niwasaidie, tuungane mkono, tuone kama tutafikisha Mass Art mbele.
Tauni, ya. Bad, ya. Mbele, yeah. So mbele tuendelee, Icent. Sijue umetoka Mass sehemu gani, kwani unasema Mass Art, Mass Art, ila tujue umetoka Mass wapi?
Bo, nilizaliwa, niko mtoto, nilizaliwa Mass.
Mass, ya.
Précisément nilizaliwa fasi wanaita Rubaya.
Rubaya.
Rubaya kule kwa fasi ambapo kunatoka madini yani hapo sisi
Ah, hapo kwa madini yani. Ah, nyinyi ndio mnaikalia madini hapo.
Wenye madini. Nilizaliwa hapo, hata kama nilifika ndani ya mjini kunaisha miaka mingi, mimi nilizaliwa huko.
Ulizaliwa Masi.
Yeah.
Yaani wewe ni mtoto wa Masi ndani, Sio ya kupaka eti akatokea Masi.
Ndani.
Wewe ni mtoto wa Masi.
Niko mtoto wa Masi kabisa, wanajua natembeleaga kule, bafamilia zangu zote za mingi zinakuwa huko Masi.
Ziko huko Masi.
Yeah.
So kwa mambo yako ya production unaifanyia hapa Goma nikizani, hapa Goma town. So umeshatoka nje ya nchi kwa mambo yako tu ya production?
Bo, about kutoka nje, niliwahi toka nje, nilienda Boss nani Production, nilimaliza miezi hizo miwili, nilifunga miezi 2 Kigali na niko na Boss Production. Na wakati nilitoka Kigali nikarudia hapa Goma, nikatumika, nikatafuta pesa kidogo, after pesa kidogo nikaingia tena fasi kwa wanaita Bujumbura, mkapitali ya Burundi, Nikaenda Boss tena bo.
Burundi, ya. Production.
Yeah.
So Icent Prod, sijua umetuambia una mpango wa kuleta yako studio mwenyewe kibinafsi.
Yeah.
Tusubiri after 2 months kama sijidanganya hivi. So una management kwenye mambo yako ya production ambao watakusaidia kuleta vifaa vya hiyo studio?
Bo, kwenye mambo ya production sina management, natumikisha nguvu zangu, akili yangu ndio inatuma mimi nawaza kufungula studio yangu hapa msiku zenye zitakuwa ziko mbele. Me about nani management, si ya kuwa na management bado.
Yaani ni ungali we mwenyewe unashimama wewe kama wewe.
Ndiyo, kama ni pesa kidogo najitafutia mwenyewe, hata kama natumika kwenye studio inaniingizia kidogo, lakini hakuna mwenye iko nyuma yangu kunisupport juu anipatie pesa kidogo niuze nani vyombo vya kufanya production.
So kuna watu fulani fulani hivi ambao wako sometime Masi, wengine wako hapa Goma, ambao huenda wanataka wajifunze mambo ya production. So sijue kama unaweza pia fundisha mtu hapo.
Ndiyo, kufundisha mtu production, mimi nawakaribisha sana kabisa, kwa sababu na mimi napenda wanafunzi wangu nitumike nao wenye nilifunza mimi mwenyewe.
Yep, mmesikia wenyewe kama kila mwenye anataka ajifunze mambo ya producer, ya kuwa producer, kufanya designer, kufanya filmage, montage, kufanya shooting, amtafute Icent Pro. So Icent Pro, wale ambao wanataka kujifunza ama wale ambao wanataka kukutafuta wafanye na we mambo ya mariage music ama filamu, watakupata wapi?
Wale ambao wananihitaji mimi Icent Pro, kwenye FB yangu kaniandikia Icent, ukaandika Icent Pro utanipata kwenye Instagram, kwenye Skype, kwenye Twitter, kwenye Kivu Zik ukaandika Icent Pro utanipata, na kwenye YouTube, hata nina WhatsApp, ukapenda uniandikie, unaniandikia kuna namba yangu.
Yo, so unaweza pana namba faster faster.
Namba yangu ni 097 63 42 403.
097 63 42 403. Yaani pale wanaweza kwa bamba Icent Prod, mkali wa video zile kali kali, tena zile designer. Tunasema Icent, tunakushukuru muda wako hapa kwenye Mass TV.
Thank you, man.
So mashabiki unaweza waambia nini ambao wanapenda kazi zako za production?
Bo, mashabiki wanapenda kazi zangu za production nawakaribisha, waga tunafanya vitu ya qualité, tunafanya video za kiana, foto za kiana, tunawakaribisha sana ndani ya Zekute, tuko ndani Icent Pro utamkuta mule fasta fasta, tunakufanyizia mambo na furahi.
Ya, mambo imeshakuwa makubwa kabisa, mmesikia wenyewe ngizi Icent Prod anatoka kuambia. So muje wengi awafanyie kazi ya video designer, cover, vyote vile anafanya mapicha kali hiyo, mashooting ambazo mnazipendaga sana huwa anafanya. Ilikuwa ni Mass TV ilimpokea Icent Pro pamoja na promoter Sami Birongo, tunasema asante.
Ya, fasta fasta, tunawapenda nyote.
Asante. Yeah.
Karibu sana kwenye The Good Studio, Icent Pro on the mic.
Studio. On the mic.
Nawachapia kazi, mnafurahi hata na music ukapenda. Chapa na tana, Master Bendo tunaongoza.